Karibuni sana kwenye channel yetu ya Mkeka. Leo tunakuja kuchambua baadhi ya mechi kwa siku ya leo ambazo tunaweza tukaziweka katika mikeka yetu mbalimbali. Lakini kitu kikubwa ambacho napenda kuwatahadharisha wenzangu baadhi ambao tunapenda katika maokoto ambao tuko katika kubeti, kitu cha msingi zaidi,
Andaa peni na karatasi kwa ajili ya kuandika mechi ambazo utaziona hapa, kwa sababu kila mtu anatumia akaunti tofauti tofauti za kubeti. Basi kama ni hivyo, andaa peni na karatasi, maana ndipo tunaenda kuanza kuonesha mechi na jinsi ya kuziweka options za namna gani.
leo tutakuwa na ligi mbalimbali. Kwa mfano leo tunaanza na ligi, tunaanza na mechi baadhi kama hizi Belgium kuna ligi ambazo zipo leo tunachambua. Kwa mfano kama hapa leo hapa tunampa wa nyumbani apate goli moja. Tunampa wa nyumbani apate goli moja. Tunaangalia mechi ya pili. Mechi ya pili leo bado tuko Belgium. Tunampa wa ugenini apate goli moja ama either wote ipatikane goli moja. Hapa tunaweka wote wapate, imradi lipatikane goli moja. Kwa mfano tunazungumzia wa nyumbani akashinda goli moja au ugenini akashinda goli moja au ikatoka 1-1, lakini tayari mkeka wako umeshinda kwa sababu tumeipa goli wote wawili, lakini lipatikane goli moja. Tunaenda mechi ya tatu. Mechi ya tatu leo, mechi ya tatu tunatumia BetPawa na mwishoni nitawapa code. Mechi ya tatu tuko Jerumani. Sawa? Mechi ya tatu leo tunampa wa ugenini apate goli moja. Wa ugenini apate goli moja. Wa ugenini apate goli moja. Sawa, ndio hii hapa option yake nimempa, wa ugenini apate goli moja. Tunaenda mechi ya nne. Mechi ya nne ni Sheffield Wednesday anacheza na Ipswich Town. Hapa tumesema wote ipatikane goli moja. Option yake ndio hiyo. Usisahau kusubscribe. Mwisho wa kuchambua hizi timu nitaweka kodi ya BetPawa. Mwishoni nitaweka kodi ya BetPawa. Sawa? Tunaendelea. Hapa tupo England. Hii ni champion. Hapa tunampa wote ipatikane goli moja. Yaani yoyote atoshinda mechi yetu tumeshinda. Tunataka mtu goli lipatikane. Tunataka goli lipatikane. Sawa? Nadhani hapo timu mnaiona, ndio maana nimeacha ili uone. Kama mtu mwingine anaingia kwenye website nyingine inakuwa ni rahisi zaidi. Ila kama ni BetPawa ni kama hivyo unaona, na mwishoni nitaweka kodi. Hapa tumeweka wote lipatikane goli moja tu. Sawa? Tunaenda timu ya tano. Timu inayofuata ya tano ni hii hapa. Hii hapa nayo hiyo iko England. Hapa tumeweka option ya kupata goli moja. Sawa, huu ni Sunderland. Sunderland ana KPR, kwa tunataka goli moja. Nadhani kama hapo mnaona option ni hii hapa, tumeweka goli moja lipatikane. Sawa. Tunaenda timu ya sita. Timu ya sita. Timu ya sita, timu ya sita, maokoto ya leo Jumamosi. Tupo England, ni Norwich inacheza na Stoke City. Hapa tumewapa hawa goli moja lipatikane wote wawili. Yoyote ataishinda basi mkeka wetu umeshinda. Yaani sio kama mwisho wa timu, mwisho wa mchezo ashinde, hapana. Hata kipindi, yani hata dakika ya pili goli likapatikana, na maana sisi mkeka wetu umetoboa. Sawa? Stoke City pamoja na Norwich. Tunaenda mkeka wa timu ya saba. Timu ya saba, mtandao kidogo hapo. Tunaenda timu ya saba. Timu ya saba. Leo hapa tutakuwa Uturuki. Tutakuwa Uturuki. Hapa tunampa Galatasaray apate goli moja. Mfano akatoka 2-1, mfano akapinda goli hilo hilo moja.
Basi na kwa mkeka yetu tumeshinda. Tunaenda timu ya nane. Timu ya nane hii hapa. Tuko Uturuki. Hapa tunawapa wote goli moja lipatikane. Option kama hii hapa. Goli moja lipatikane. Timu yenyewe ndio hii hapa. Nadhani uiona timu, ndio maana nimeacha hapo muda kidogo kwamba mtu anaweza kuandika pembeni, alafu maybe akaenda akajaza kwenye akaunti yake ambayo nyingine anaendelea nayo. Tunaenda timu ya nane, tutakuwa Portugal. Tukiwa hapa Portugal hapa tunampa jamaa goli moja, Benfica apate goli moja. Apate goli moja. Tukiwapa wote magoli mawili kuna 1.16. Lakini sisi hatutaki kucheza michezo ambayo ni 60% ya kushinda. Hapana, tunataka tucheze mchezo ambao ni 100% kushinda. Sawa? Kwa maana tumempa Benfica apate goli kwa sababu Benfica wana uwezo mkubwa sana wa kushinda na kupata magoli mengi. Lakini sisi tunataka apate goli moja. Tunaenda mechi ya tisa. Mechi ya tisa. Mechi ya tisa ni hii hapa. Nayo ipo Portugal. Sawa? Hapa tunacheza wote ipatikane goli moja. Kama unavyoona wote ipatikane goli moja. Kama unavyoona hapa. Braga iko vizuri sana, lakini sisi hatujalishi ashinde ama atoke 1-1. Sisi tunataka goli moja lipatikane. Tunaenda timu ya 10. Subscribe, kwa sababu je, ukisubscribe na ukibonyeza ile alama ya kengele, ina maana hata kesho baadaye tukitoa mkeka mwingine, wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification. Yaani juu pale kuna kuja kwenye simu yako kama kengele kwamba mkeka mwingine umeingizwa kwenye account ya YouTube, inakuwa ni rahisi na wewe kuona. Hapa tunasema tupo Nesland. Nesland hapa tunampa goli moja, Fortuna apate goli moja. Tumempa Fortuna apate goli moja.
Fuata Nesland na yenyewe hii tumempa wa nyumbani apate goli moja.
Sawa, tunaenda ya 11 apate goli moja. Option hii inamaanisha wa nyumbani apate goli moja. Sawa. Vitense goli moja tumempa. Majina Nesland ni hatari. Tumempa apate goli moja. Hata kufanya kitu kwa kujaribu. Tunakuja timu hii hapa na yenyewe iko Ufaransa. Hii tunawapa wote wawili kilipatikane goli moja, na goli moja hapa ipo kama unavyoona. Kwa hiyo wote wawili ilipatikane goli moja. Tunatoka hapo, tunafuata timu inayofuata. Timu inayofuata tuangalie ni nchi gani, na yenyewe ni Ufaransa. Huu ni Lille. Tunaangalia chini option ya goli moja imewekwa, goli option ya goli moja lipatikana ipo, kwa sababu hapa inawezekana kutoka 2-1 ama kutoka 1-1, lakini goli litapatikana. Sawa, tunafuata timu inayofuata. Timu inayofuata, timu zetu ziko 29 tu, haziko nyingi sana. Tuko bado Ujerumani. Hii ni Bundesliga. Ngoja tuangalie option ya chini. Tumetoa goli moja lipatikane. Timu hii kuna uwezekano kutoka Stuttgart, inawezekana kutoka 2-2. Kwa kini cha sisi tumeamua kutabiri kwamba tupate goli moja. Kwa uwezekano kupata magoli upo. Hii timu ina uwezekano kufungana, lakini sisi tumeipa goli moja. Sawa. Tunafuata, tunaenda timu inayofuata. Timu inayofuata ni hii hapa. Hii ya Ujerumani, Bundesliga. Hii nayo tumeipa goli moja. Yaani tumempa Borussia Dortmund apate goli moja, kwa sababu Borussia Dortmund ameshacheza naye zaidi ya mechi tatu mfululizo na ameshinda, na zote ameshinda kuanzia goli mbili kuendelea. Sasa kutokana na kipaumbele hicho, sisi tukasema tumpe Borussia Dortmund apate goli moja. Goli moja tu apate. Tunaendelea kufuata nyingine. Usisahau kusubscribe, kwa sababu unaposubscribe ndipo unapofanya kwamba kila mechi inapokuja nyingine iweze kuifahamu na kujua alama ya kengele. Ukibonyeza pale juu, Ambapo kwenye kile kialama chekundu cha subscribe ukibonyeza kitakuja pembeni yake kuna alama cha kengele. Ukibonyeza kile kialama cha kengele, endapo tukiatuma maokoto mengine kama haya, mikeka mingine, inakuwa ni rahisi wewe sana notification kuja kwenye simu yako, yani kwamba utaletewa kama, yani utaletewa taarifa kwamba kuna mkeka mwingine umewekwa. Tupo hapa hapa bwana, tunampa wa nyumbani, tunampa wa nyumbani apate goli moja, japokuwa yeye wa nyumbani wamempa 100% kwamba anaweza kushinda, sisi tunampa goli moja. Sawa, tuko pamoja, tunaendelea. Timu inayofuata kwa sasa hivi ni Barcelona na Real Betis Sevilla. Hapa sisi bwana tumempa Barcelona apate goli moja. Barcelona apate goli moja. Sawa. Mwisho wa uchambuzi huu tutaweka kodi za BetPawa. Kwa hiyo fuatilia mpaka mwisho, mwisho utapata kodi za BetPawa. Kwa hiyo hautakuwa na kazi kubwa sana ya kuchambua. Kama wewe unatumia BetPawa, itakuwa ni rahisi zaidi kuchukua kodi namba na kwenda kuziweka. Inawezekana hujui wapi pa kuziweka, basi mimi nitakuelekeza wapi pa kuweka kodi ili mkeka wako uje kwa haraka na uweze kuchambua. Ukipata kodi, maanake una uwezo wa kupunguza mechi kirahisi, sio kuandika moja moja kama hivi. Atletico Bilbao na Cadiz. Hapa sisi tunaangalia, tunampa goli moja, wote wawili lipatikane goli moja. Sawa, hii ni ligi iko Spain huko La Liga. Tunaendelea. Usisahau mwisho wa siku tutaweka kodi mwishoni. Napoli anacheza na Genoa. Hapa bana tunawapa goli moja wote wawili, lipatikane goli moja. Sawa, hii ni ligi ya Italia, Serie A. Haya, tunaendelea mbele, bado tunaendelea kuchambua. Tupo sasa hivi katika Napoli. Tukiangalia timu ya Napoli hapa, Napoli bado tupo nyuma sana, bado kidogo, hatuko mbali sana kumaliza. Kwa hiyo naomba taratibu tuendelee kufuata mtiririko ili tuone jinsi mechi zilivyo. Sawa, tunaendelea. Newcastle, tunakuja Newcastle na Brentford. Hii ni ligi ya Uingereza. Tunampa Newcastle apate goli moja. Tunampa Newcastle apate goli moja. Sawa.
Timu inayofuata ni Tottenham na Sheffield United. Hapa Sheffield United na Tottenham tumempa Tottenham apate goli moja. Mechi imebadilishwa. Tottenham apate goli moja, mechi imebadilishwa. Tunakuja hapa, timu inayofuata ni Manchester United apate goli. Manchester United na huyu tumeweka Manchester apate goli moja. Manchester apate goli moja. Timu inayofuata ni Fulham. Fulham jumla ya wote magoli yao lipatikane goli moja. Unakuja katika search. Sawa, katika search tunaandika mechi hapo husika, tuna search, tunakuta mechi ndio hii, tunaifungua, tunaweka jumla ya goli wote lipatikane goli moja. Yeyote atakayefunga, sisi tunachotaka ni goli lipatikane, maana yake goli lipatikane. Sevilla na Newcastle na Crystal Palace tumeweka, watufungue hapa tuangalie kama hivi inavyofunguka. Na Crystal Palace Hii mechi tumeipa ipatikane goli moja watu wote. Mtu yote atashinda goli basi mpika yetu sisi umeshinda. Sawa? Tunamalizia timu iliyobaki ya mwisho ni Liverpool. Sasa hapa tuwe makini sana. I say hii timu ni ngumu. Hii timu sio nyepesi kama tunavyofikiri. Hii timu ni ngumu kwa sababu gani? Kwa wale ambao watataka kucheza kwamba Liverpool ashinde ama Wolves ashinde. Wolverhampton huyu hapa atakaza sana, goli atapata. Liverpool goli atapata. Kwa hiyo kufungana inawezekana kwa 60%, lakini sisi hatutaki kujiumiza. Tumempa Liverpool apate goli moja. Sawa, tumempa Liverpool apate goli moja. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuendelea kupata zaidi. Hatuuzi odds. Sisi hatuuzi odds. Tunatoa odds bure kama tulivyoahidi kwamba uchambuzi huu ulivyoendelea mpaka mwisho ndipo tutatoa kodi za BetPawa. Kodi ziko wapi? Kodi ndo hizi hapa tunazitengeneza. Kodi za BetPawa. Umeona hizo kodi hapa? Hizi ndo kodi utazijaza. Hizo kodi utavozijaza utaziandika pembeni, sawa? Utapoziandika pembeni utakuja baada ya mkeka wako. Baada ya mkeka wako, mfano, baada ya mkeka wako, mfano unafungua mkeka wako. Mfano na refresh ili ikae kawaida. Wewe utavofungua kwako, mfano itakuja hivi. Labda tuseme hapa nike home, hapa naweka home. Labda utavofungua mkeka wako itakuja hivi. Umeona hapa juu mkono wako wa kulia kwenye kiboksi cheupe ambacho kina sifuri. Sawa? Kwenye kiboksi cheupe ambacho kina sifuri unabonyeza mara moja. Ukibonyeza mara moja itakuja sehemu kama hii. Sawa? Booking code, afu pembeni yake kuna alama nyeusi ya road. Hapa ndipo, hapa kwenye kibox ndipo utaandika zile code number ambazo mimi nimekuonesha, ambazo ndo hizi hapo. Ukiziandika hizi code number unabonyeza kwenye road. Hii ni BetPawa. Sawa? Unabonyeza load. Ukibonyeza road, ule mkeka ambao nimekuonesha kwenye YouTube channel hapa, ambao nilisema kwamba baada ya uchambuzi mpaka mwisho, mwishoni nitaweka code number. Hizi code number ukishaingiza hapa utabonyeza load. Ukibonyeza load, mkeka utakuja kama ulivyo. Sawa? Huu ndio mkeka wetu tulioweka leo. Usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe ina maana kila mkeka utapoingia utakuwa wa kwanza. Hizi ni odds. Hapa umkeka mfano mtu hela yako ni ndogo unaweka 5,000, ina maana jioni una shilingi 48,000. Mwenye kiasi cha pesa kiweka 50 ana 400,000. Lakini wewe weka kutokana na uwezo wako. Alafu pia mimi nimechambua, lakini pia na wewe una nafasi ya kupunguza mechi na kuweka mechi unazoziona wewe zinakufaa. Si lazima uweke zote. Si lazima uweke zote. Kwa leo nadhani jamani, Jumamosi ya leo tumemaliza. Tukutane tena kesho mapema asubuhi ya saa 3 tutakuwa tumekamilisha kila siku asubuhi ya saa 3, lakini mara nyingi ni kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hizi siku zingine za kawaida mechi zinakuwa ni chache sana. Kwa hiyo tutaangalia, hatutakuwa na mechi kila siku, tutakuwa tunaangalia kipindi ambacho kuna mechi zipo. Kwa sababu, kwa nini nafanya hivyo? Nafanya hivyo tusilazimishe kila siku, kwa sababu sio kila siku kuna mechi. Kuna siku zingine mechi hamna. Mnapoforce ndipo mnapoliwa, kwa sababu mnaforce lazima. Kwa hiyo naombeni sana mtu kuunge mkono kwenye kusub, kusabu. Mkisabu katika channel yetu mnaongeza kuwa na watu wengi ambayo kidogo mnatupa moyo, kwa sababu tunapoona watu mko wengi ndipo mnatupa moyo wa sisi kuchambua. Nikiwa mimi na kampani yangu Charles Lutta katika uchambuzi wetu. Karibuni sana, karibuni sana.